Bay, to be specific, Ndhiwa, and we have Kevin Ogutu on standby. Kevin, how's the mood around the party primaries in Ndhiwa?
Well, it's been quite a difficult time here in not just Ndhiwa, but in the entire county of Homa Bay. Remember, the nomination exercise is being done in select seats, the governor position, Senate position, among other seats having been given direct tickets to particular individuals who are now waiting for other contestants from independent candidates or other parties to contest on the 9th of August this year. So what we have witnessed so far, this is our third station or third constituency. We've been to Karachuonyo, we've been to Rangwe, Homa Bay Town, and now we are in Ndhiwa, where there have been serious hitches when it comes to the gadget being used for the purposes of nomination exercise here. Long queues and just maybe one or two gadget is such a slow process. And we, of course, some of the members of ODM who have been here since 5 or so a.m. this morning. And we just want to get a perspective from one of the voters here, who her name is Jen Ottoman, who will take us through how it has been. We are made to understand that there were some polling stations where the gadgets could not work for some reasons, and that's why we are seeing this overwhelming crowd here. Maybe take us through how the situation has been since morning and how we ended up with such a huge crowd, and we are way past 3 p.m.
Yes, kwa vile ameshasema kwa majina yangu naitwa Mrs. Jane Ottoman, natoka Ndhiwa constituency na natoka Ratanga. Tuko katika polling station ya Ratanga. Ile mambo ambayo ilifanyika kwa uchaguzi wa nomination wa ODM haikutupendeza sisi kama wakaji wa Ratanga, kwa sababu fujo ilitokea, wananchi walijitokeza kwa wengi kuja kupiga kura, lakini walipofika kwenye line wakaona utulivu imekuwa, vijana wakatolewa, goons wametoka from nowhere wakakuja kutatiza wananchi, wakapiga na mawe. In fact wakaingia mpaka polling station wakaanza kung'ang'ana na polisi kuchukua ile bunduki, lakini tunashukuru wale polisi ambayo walitumwa katika Ratanga kukuja kulinda wananchi wa kawaida, waliprotect mpaka ile simu ambayo watu walikuwa na vote nayo ilianguka, lakini huyo polisi alikufa kupona kuchukua ile simu ili wananchi wapate haki yao.
Kwa hivyo si wote ambao wako hapa wanatarajiwa kupiga kura hapa. Naarifiwa kwamba kuna wengine wanatoka sehemu nyingine. Hebu tuelezee Wakenya ni stations ngapi ambazo zimewekwa pamoja hapa kwa sababu ya uchaguzi wa mchujo?
Okay. Wale watu ambao mnaona hapa wote hawafai kupiga kura hapa, lakini walipofika police station ya Wachara, walienda Gotkojowi, walienda Randhore, walifanya fujo huko mpaka waliposikia hapa kuna utulivu, ndio hao watu wote wametoka huko kukuja kupiga kura hapa. Hata saa hizi tunaongea, kuna kijana amepigwa Randhore, saa hizi ako ICU, amepigwa vibaya na hao goons ambao walikuja kuvamia wapiga kura, ambapo hawataki Wanakenya wachague mtu ambaye wanataka. Yaani hakuna ile uhaki kwa wananchi wa kawaida.
Well, thank you so much, Kipkemboi. What we need to add here from other sources is that there have been the issue of the faulty gadgets, part of the reason why we have such a huge number here. In some instances, the password could not be found. The presiding officer could not get the password to open some of those gadgets. So that partly explains why we have such a huge number here. So, of course, it's the situation. This is the worst hit area in Homa Bay County when it comes to the 2022 ODM nomination exercise. And we are hoping that by close of business, at least all of them or some of them shall have been able to cast their vote. Back to you in studio.
All right, thank you very much, Kevin Ogutu, all the way from Ndhiwa constituency, Homa Bay County, giving us the update right there on party primaries. Now I want to bring in Ken Echesa, all the way from Kaka.